Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, nami nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu, tunakushukuru kwa nafasi na siku hii njema. Tuko mbele yako tunapoyatafakari maneno yako. Roho wako Mtakatifu akaseme na kila mmoja wetu, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amin. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie tu jirani yako, mtakie heri ya sikukuu hii ya leo, sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Wiki iliyopita tu tusherekea sikukuu ya Roho Mtakatifu, na leo ni Utatu Mtakatifu. Muulize habari za siku, habari za watoto, habari za kazi, habari za wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Natumai, natumai, natumai kwake tu. Natumai, natumai, natumai kwake tu. Tuketi. Wazo letu kuu ni Utatu Mtakatifu, na ni siku kuu ya Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu gani? Mungu anajidhihirisha yeye mwenyewe katika nafsi zake tatu. Ni Mungu huyo huyo katika nafsi zake tatu. Katika nafsi zake tatu, ukisoma imani ile ya Athanasio, kitabu cha Sala ya Jimbo, kurasa ule wa 220, nitasoma mstari ule wa 7 na kidogo nitasoma pale. Anasema, kama ilivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Baba hakuumbwa, Mwana hakuumbwa, Roho Mtakatifu hakuumbwa. Baba hana mpaka, Mwana hana mpaka, Roho Mtakatifu hana mpaka. Baba ni wa milele, Mwana ni wa milele, Roho Mtakatifu ni wa milele. Lakini hakuna watatu walio wa milele, bali mmoja aliye wa milele. Kadhalika hakuna watatu wasioumbwa, wala watatu wasio na mpaka, bali asiyeumbwa ni mmoja tu, na asiye na mpaka ni mmoja tu. Kadhalika Baba ni mwenyezi, Mwana ni mwenyezi, na Roho Mtakatifu ni mwenyezi. Walakini hakuna watatu walio wenyezi, bali aliye mwenyezi ni mmoja. Vivyo hivyo Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, na Roho Mtakatifu ni Mungu. Walakini hakuna miungu watatu, ila aliye Mungu ni mmoja. Vivyo hivyo Baba ni Bwana, na Mwana ni Bwana, na Roho Mtakatifu ni Bwana. Walakini hakuna mabwana watatu, bali Bwana ni mmoja. Kwa maana kama tulivyoshurutishwa kwa kanuni ya kweli ya Kristo, kukiri ya kuwa kila nafsi ni Mungu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Imani hii ukisoma kwa papara inaweza ikakuchanganya, lakini napo inarudi inajipambanua na kujieleza yenyewe kwamba kinachozungumzwa ni hicho hicho. Mungu ni mmoja katika nafsi zake tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu anajidhihirisha katika nafsi zake tatu. Hakuna miungu watatu isipokuwa Mungu ni yule yule. Ndio maana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana alikuwa anazungumza lakini katika nafsi zake tatu. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, ambapo Yohana anasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuja kwetu. Yohana anamtafsiri Yesu, anamtafsiri mwana kama neno, na ndiyo uhalisia. Mwana ni neno la Mungu, kinachofanya kazi ni Roho Mtakatifu, kinachosimama ni Baba. Ni sawasawa na mzee Kabushemera akiwa anafanya kazi zake pale airport, anajisemea katika nafsi yake, ngoja nitengeneze kiti hiki nikiweke mahali hapa vizuri. Kitakachosema ni kinywa, kitakachotenda ni mkono, lakini ni mzee Kabushemera yule yule. Kinachotamkwa ni neno ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, kinachofanya kazi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kitu kile kile, yani Mungu katika nafsi zake tatu ndiye aliyekuja duniani akakaa na wanadamu, akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yani uwezo wake mwenyewe, akawa mwanadamu, akaishi na wanadamu, akapaa mbinguni. Ni Mungu yule yule. Na wala isikuchanganye kwamba kuna miungu watatu wanaoabudiwa na Wakristo. Hapana, ni Mungu anayejidhihirisha katika nafsi zake tatu. Hizo ni nafsi za Mungu. Mungu anayejidhihirisha katikati yetu katika nafsi zake tatu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili tuliyosoma, ambayo pia niliwaambia mapema kwamba mahubiri yetu yameanza mapema, na tumemsikia mwimbaji Timotheo akinifirisi yale niliyopanga kuhubiri ndiyo aliyoyaimba katika wimbo wake. Injili ile ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28, maneno ya Mungu anasema kwamba na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao wakaona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anasema na wanafunzi wake, anasema nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka mbinguni, nimepewa mamlaka na duniani. Yesu amepewa mamlaka mbinguni na amepewa mamlaka na duniani pia. Na hapa ningependa tufahamu mamlaka hayo ambayo Yesu anapewa, lakini pia anawavuvia wale wote wanaomwamini nao wawe na mamlaka kama aliyokuwa nayo Yesu. Sisi tunaomwamini Kristo tunayo mamlaka yale yale. Ndio maana tutaamuru mapepo, tutawaombea wagonjwa watapona, mapepo yatatoka, na kila ambacho tumekusudia kufanya kwa mamlaka hayo kitakuwa, kwa sababu tunayo mamlaka. Baada ya kwanza nikasema, ukiwa unasafiri barabara hiyo kubwa kwenda Morogoro, katikati hapo kuna maaskari polisi wanaitwa traffic police. Wale maaskari unaweza ukakuta ni kabinti kadogo dogo tu, pengine kana umbo dogo dogo tu, binti mdogo na ana umbo mdogo, kaumbo kadogo dogo. Akishavaa yale mavazi akaweka na kofia yake pale, binti mdogo, hata kama ni binti kama binti yako mzee Kabushemera yule mdogo dogo, si ana umbo dogo dogo mdogo dogo, lakini akivaa mavazi yale akaweka na kofia yake, akisimama barabarani, linakuja lori limefungasha, lina tera, Linakuja spidi, akisimama akiweka mkono namna hii, litafunga breki tu. Yaani lazima litasimama, haitapitiliza. Litafunga breki tu. Litasimama na ataamrisha, wala hatasema, ataonyesha kilori namna hii kwamba weka pembeni, na lori litakaa pembeni tu. Na hata kama ndani ya lori hilo kuna dereva pandikizi la mtu, pengine hata zaidi yangu mimi, ataanza kutokwa jasho mle ndani. Ataanza kutafuta maneno ya kusema, ataanza kuhangaika, mara atashika hiki, atatoa leseni yake, ataangalia kadi ya gari iko sawa sawa, je ipo hiki kipo, ataangalia nimesahau triangle, ataanza kuhangaika. Lakini aliyemsimamisha ni kabinti kadogo, kana umbo dogo dogo, mkono tu ule uliposimama namna hii, kila kitu kilitii. Kilitii kitu gani? Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka aliyokuwa nayo yule binti ndicho ambacho yule dereva alichokitii. Akivua mavazi yake akawa ni mtu wa kawaida, na lori linakuja kwa spidi, akisimamisha namna hii, wala hata haliwezi kusimama. Anaweza akampita kwa kasi, au akisimama atamtukana, atampa matusi ya kutosha, alafu ataendelea zake. Lakini mara anapokuwa na yale mamlaka, lazima tu atasimama. Haijalishi ni lori lililokuwa kiasi gani, haijalishi dereva ni pandikizi la aina gani, lakini kwa sababu ya mamlaka yale aliyokuwa nayo, lazima tu atasimama na atachanganyikiwa na ataanza kutafuta majibu na namna ya kuweza kuondoka katika hali ile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu leo anasema nimepewa mamlaka mbinguni, ninayo mamlaka duniani pia ninayo mamlaka, na mamlaka hayo anawapa wale wanaomwamini. Wakati fulani niliingia na gari nikiwa na dereva wangu pale TANESCO makao makuu Ubungo pale, wakati barabara za mwendokasi zinatengenezwa. Nilipoingia pale barabarani, wakati naingia, wakati huo magari yalikuwa hayaruhusiwi kuingia kwa njia ile, lakini lazima uzunguke namna hii ndio uingie, alafu uende mbele kabisa, alafu ndipo uje ugeuze urudi kwenda Ubungo Mataa. Sasa tulipotokeza tukagundua tumefanya kosa. Lakini mbele yetu tukamwona askari traffic police amesimama na wenzake wengi wapo kwa mbali kidogo. Sasa alipopiga macho tukakutana uso kwa macho, akanitambua. Aliponitambua kaja padri wangu huyu. Alichofanya, akaenda katikati ya barabara akasimamisha magari yanayotoka huku, malori, mabasi yanayokwenda mikoani, si magari gani, yote akasimamishwa. Hata kama alikuwepo mkubwa gani, wote wakasimamishwa. Akageuka upande wa pili akasimamisha magari yote upande wa pili, alafu akasimama mbele yangu akamruhusu dereva wangu, anamwambia sasa njoo, njoo, njoo. Tukaenda, dereva akasema sasa hapa ninavunja tu sheria kadri ninavyotaka. Akapita pale, akakata kona, tulipomkaribia akanitazama, akapiga saluti, na mimi nikamrudishia hivyo hivyo. Maaskari wenzako walipoona magari yamesimamishwa huku na huku, hawakujua nini kimetokea, wakakimbia kusogea pale karibu kutaka kujua kitu gani kimetokea. Walipoona napokea saluti, nao wote wakakauka, wakanipigia saluti, na mimi pia nikawapa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukwambia ni mamlaka, mamlaka inavyofanya kazi. Yesu anapotangaza juu ya mamlaka kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na mamlaka hayo ndiyo anayotupatia sisi, kwamba tunapokuwa na mamlaka hayo tunao uwezo wa kuamuru kile ambacho si sawasawa katika maisha yetu ya Ukristo kikatoweka. Mamlaka hayo ndio ambayo pepo anayatii, hata kama yapo kwa wingi wa kiasi gani, hata kama yana mapembe kiasi gani, lakini ndani ya mamlaka ya Yesu hayawezi kukaa.
Magonjwa yanatii kwa sababu ya mamlaka hayo. Na Yesu anatangaza, nimepewa mamlaka hayo mbinguni, vyote vinanitii, duniani vyote vinanitii, na wale wanaoniamini anawapa mamlaka hayo. Na Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawadhihirishia wanafunzi wake, anawaambia nimepewa mamlaka hayo mbinguni na duniani, sasa nendeni, kwa sababu sasa nawavuvia mamlaka hayo, sasa nendeni ulimwenguni mote, nendeni kwenye mataifa yote, nendeni kila kona ya nchi, nendeni, nendeni mkawaambia watu habari njema, nendeni mkawahubirie watu habari za Kristo, nendeni mkawaambie watu habari za kufunguliwa kwao, nendeni mkawaambie watu habari za ukombozi wao, nendeni kote kote, zungukeni, waambieni watu habari njema, nendeni mataifa yote mkawaambie watu habari hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka hayo ambayo tumepewa, Yesu leo anatutuma sikukuu hii ya Utatu Mtakatifu kwamba tukawaambie watu habari njema, mataifa yote wapate kumjua Kristo. Haiwezekani wewe ukamjua Kristo ukabakia peke yako. Waambie na wengine. Kwa nini umeendelea kusali peke yako katika jumuiya? Kwani hakuna majirani? Hakuna watu wengine? Ukawavuta wengi wakaja kwenye jumuiya yako, mkasali pamoja, ukawaambia habari njema, wakauona utukufu wa Mungu, waendelee kumtukuza Mungu, maana wamemuona Mungu katika maisha yako. Na Yesu anasema, niko mlangoni, nafanyaje? Ninabisha. Atakayefungua, anasema tutaingia. Sasa nitaingia, anasema tutaingia na kufanya makazi katika moyo wako. Maana Mungu anaingia kwa ujumla wake katika maisha yako na kufanya makazi ndani ya maisha yako. Na Mungu akishajidhihirisha katika maisha yako, huwezi kubakia hivyo hivyo. Lazima utoke na kwenda kuwaambia wengine. Siku moja niliwaambia yule mama Msamaria ambaye alikwenda kisimani akakumbana na Yesu. Yesu akabishana pale maswali kadha wa kadha. Yesu akamwambia habari juu ya maisha yake, akamuuliza, je, una mume? Akasema hapana, sina mume. Akasema hata huyo uliye naye, maana umekuwa nao watano na huyo uliye naye si wa kwako. Akasema mama, mbona unaniambia mambo haya? Akaanza kuuliza habari za babu zetu walisali milimani, si wapi wapi. Yesu akamwambia sawa sawa. Baada ya Yesu kumwambia habari zake na Mungu kujidhihirisha katika maisha yake, aliacha vyote akaondoka, akaenda zake mjini, akaenda kuambia watu, njooni mumuone mtu aliyeniambia habari zangu. Alienda kuambia watu habari za Yesu, alienda kutangaza habari njema. Hakubaki nazo kwa sababu amezipokea akabaki nazo yeye. Hapana, baada ya kuzipokea aliondoka kwenda kuambia na wengine. Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu kwa nafsi zake tatu. Anataka na sisi twende tuwaambie na wengine habari zake ili nao wapate kumjua Kristo. Hebu jiulize maswali, umewaambia wangapi habari za Yesu? Umewaleta wangapi kwa Yesu? Umewaleta wangapi kanisani? Umewaleta wangapi hata kwenye jumuiya? Na ninyi wanakwaya mmewaleta wangapi hata kwenye kwaya zenu? Mtaendelea kubakia hivyo hivyo wawili watatu mpaka lini? Wangapi mmewahubiria hata kuambia njooni tumwimbie Bwana Yesu? Maana kumwimbia Yesu pia ni kuzuri katika maisha yetu, ina thawabu kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuambia watu wengine habari njema, hiyo ina thawabu kubwa mbele za Mungu. Yatupasa tuwahubiri wa Injili kwa namna yote ile, kwa matendo yetu, kwa maisha yetu, kwa maneno yetu. Unajua hata maneno tu, maneno unayozungumza tu yanawafukuza watu kwa Kristo au yanawaleta watu kwa Kristo. Maisha yako unayoishi tu, namna Tunavyoishi tu ni mahubiri tosha, maana watu wanakujua wewe ni nani, wanajua kabisa fulani ni Mkristo, mzee Chane ni Mkristo, anasali Mtakatifu Mathayo, tena ni mzee wa kanisa, tena ni mwazini wa jumuiya, tena ni Mkristo wa siku nyingi. Watu wanakujua, watu kuna vitu wanavyovitarajia kutoka kwako, aidha vitawafukuza kwa Kristo au vitawaleta kwa Kristo. Maisha yetu tunayoishi yana utafsiri Ukristo wetu. Maneno tunayozungumza yana utafsiri Ukristo wetu. Matendo yetu yanatafsiri Ukristo. Hata mavazi tunayovaa yanazungumza juu ya Ukristo na maisha yetu kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani ukawa Mkristo lakini mavazi unayovaa hayafanani na Ukristo wako. Haiwezekani. Siku moja niliwaambia, nilikaa sehemu, akaja kijana mmoja akakaa, katoka kwenye gari zuri tu, akaja akakaa. Siku moja wakati anaingia, lakini nilisikia amekaa. Sasa baadaye akawa anataka kwenda Maliwatoni, Maliwatoni, Si Kiswahili hicho. Kwa Kibondei toilet. Kwa Kisambai au Kingoni, Kimakonde washroom. Sasa aliponyanyuka, mimi nilikuwa na rafiki yangu tumekaa, tunaona suruali inafanyaje, inataka kudondoka, yaani amevaa kile inataka kudondoka chini. Sasa mbona anaonekana yuko vizuri kama heshima hivi, lakini nguo suruali aliyovaa inafanyaje, inataka kudondoka. Sasa rafiki yangu akatania akasema, labda amebanwa sana, ameshaanza kufanyaje, kuvua kabisa ili akiingia kule asipate tabu. Sasa alipoingia kule, alipotoka ndio kazidi kushusha kabisa, maana akaenda kujirekebisha na kuishusha zaidi, akafunga mkanda chini chini, yani kwenye mapaja huko. Alafu anakuja kukaa na mtazama. Yaani hata mavazi tunayovaa yanazungumza juu ya Ukristo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni mahubiri. Umewaleta wangapi kwa Yesu? Wakati fulani nikiwa Mwenge, mchungaji wangu wakati huo Canon Samuel Ndonde mstaafu, anafahamu hata baba askofu aliyoko madarakani sasa hivi Jackson Sostenes, aliwahi kuja kuhubiri pale wakati huo, naye akiwa bado tu kijana kijana hivi, kavaa jinsi hivi na hivi. Alipata shida. Ambaye wewe utahubiri wewe na hiyo jinsi hiyo? Yaani mavazi uliovaa na ubiri, utaweza kweli wewe? Hakuamini kama huyu ni mhubiri, jinsi alivyovaa kana jinsi, Wanasema lugha za mtaani, amekula jinsi. Alafu anasimama kwenye mimbari. Akasema hapana, huyu sio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kumbuka ulikuwa ukipangiwa kusoma hata masomo, anakagua mavazi yako kwanza. Toki mbele huko. Umevaaje kwanza? Kama hujamridhisha basi anasema hapana, usije kusoma masomo. Kwamba neno utakalosoma pia litafsiriwe na muonekano wako. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka mbinguni, nimepewa mamlaka na duniani. Enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni mkawaambie watu habari njema. Mamlaka niliyopewa mimi, ninawapa mamlaka hayo. Mtumie mamlaka hayo kutangaza neno la Mungu. Mtumie mamlaka hayo kutangaza habari njema. Ndio ujumbe wetu wa siku hii ya leo. Mungu anapojidhihirisha kwetu katika nafsi zake tatu, anapobisha na kusema kwamba tutakuja na kufanya makazi ndani ya moyo wako. Nendeni ulimwenguni Mkawaambie watu habari njema. Enendeni ulimwenguni mkawaambie watu habari za Yesu. Enendeni ulimwenguni mkatangaze habari hizi ambazo ninyi mmepata fursa ya kuzisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tukiri imani.